Mambo vipi? Mimi naitwaga Chicharito JR na hii hapa ni Swahili Media. Nikuombe tu subscribe ili tuendelee kuwa pamoja kwa kila taarifa ambayo inakuwa imenifikia hapa, na mimi kama kawaida nakuwa nakuletea wewe ambaye siku zote umekuwa tupo pamoja na wewe pia ambaye kwa mara ya kwanza labda ndio unafungulia video hii na unatazama Swahili Media, basi nikuombe tu subscribe ili tuwe pamoja, kwa sababu hapa ni sehemu halisi ya kupata habari za burudani pamoja na habari za michezo. Hii leo kitu gani haswa ambacho kimeingia kwenye trend ni pamoja na msanii wa muziki kutoka Tanzania kutoka lebo ya WCB Zuchu kuendelea kuvunja rekodi na kutajwa kwamba ni moja ya wasanii ambao watakuwa ni wa kutazamwa zaidi kwa mwaka 2021. Kitu kikubwa ambacho nimeweza kuona ni yeye kuwa Mtanzania pekee kutajwa na BBC, yani kati ya top 10 ambayo wametoa BBC kwamba Zuchu ndiye msanii pekee kutoka Tanzania ambaye atafanya vizuri zaidi kwa mwaka 2021 na ndiye msanii wa kutazamwa zaidi. Hebu tuende kufahamu ni wasanii gani haswa ambao wametajwa, wasanii 10 kutoka Afrika. Tuanze na msanii Tems kutoka nchini Nigeria. Huyu anaendelea kuwavutia mashabiki wake baada ya kibao chake cha Try Me alichoachia mwaka 2019. Tems ni mwimbaji na mtunzi wa nyimbo kutoka Nigeria. Anafahamika kwa sauti yake ya kuvutia na muziki wake ambao unajumuisha miondoko ya soul, hip hop pamoja na R&B. Huyu ni mmoja wa wasanii ambao wametajwa kuwa ni wa kutazamwa zaidi kwa bara la Afrika. Huyu ni kutoka Nigeria, lakini pia msanii mwingine ni Soraia Ramos kutoka Cape Verde. Kwa kutumia sauti yake nzuri, Soraia Ramos anaangazia masuala ya mapenzi na uhusiano kupitia lugha ya Kireno na wakati mwingine Creole. Ameongezwa nakshi mtindo wa Kizomba na wakati mwingine anachanganya mziki wa R&B. Huyu pia ni moja ya wasanii ambao wametajwa kwamba ni wa kutazamwa zaidi mwaka 2021. Lakini pia msanii mwingine ni Shasha kutoka Zimbabwe. Shasha ni mwimbaji aliyejaliwa sauti ya soul ambayo alijionesha kwenye albamu yake ya Blossom ya mwaka 2019. Shasha aliorodheshwa kama mmoja wa wasanii 10 bora wa kike kwenye Spotify huko Afrika Kusini mnamo mwaka 2020, wakati kibao chake cha Ten Love kilichomshirikisha DJ Maphorisa pamoja na Kabza De Small kilichoorodheshwa kama moja ya nyimbo zilizochezwa. Lakini pia msanii mwingine ni Omah Lay kutoka nchini Nigeria kwa sauti yake ya kupendeza na iliyofafanuliwa vizuri juu ya mchanganyiko wa midundo ya Afrika, Afro na Soul. Msanii huyu aliyekuwa haraka amejiweka kama mtu wa kutazamwa zaidi, lakini pia anaongoza kundi la wasanii wapya wa shule kutoka Nigeria na amefanya kazi na mwimbaji na rapa wa Marekani Six Lack. Omah Lay tunafahamu jinsi ambavyo anazidi kufanya vizuri, lakini pia msanii mwingine ambaye anatajwa ni pamoja na Kidi kutoka nchini Ghana. Kidi ni sehemu ya kizazi kipya cha wasanii wa Ghana ambaye alipata mafanikio wakati rekodi yake ya Sugar ilipoishinda albamu ya mwaka katika tuzo za muziki huko Ghana mwaka 2020. Lakini pia msanii mwingine ambaye ametaja kwamba ni wa kutazamwa zaidi mwaka 2021 ni pamoja na Kabza De Small kutoka Afrika ya Kusini. Kabza De Small amevutia wengi tangu alipoanza kuachilia muziki wake mwaka 2016. DJ huyo na mzalishaji wa muziki amepewa jina la utani la kuwa mfalme wa amapiano, aina moja ya muziki huko nchini Afrika ya Kusini. Lakini pia msanii mwingine ni Gaz Mawete kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Gaz Mawete alianza muziki mwaka 2018 kwa kutumia aina ya muziki wa Olingi Nini na alipanda na kuwa maarufu duniani kwa kupiga muziki wa Kifaransa. Msanii mwingine ni Fik Fameica kutoka nchini Uganda. Fik ambaye pia anajulikana kama Fresh Boy ni mmojawapo ya wanamuziki wa muziki wa aina ya rap waliovutia wengi kutoka Afrika Mashariki kwa sasa. Na hivyo mara ya kwanza mwanamuziki huyu alipanda katika ulingo mwaka 2017 akicheza muziki wake wa kutama. Ni mmoja ya wasanii ambao pia wamefanya vyema kuanzia mwaka 2019 2020, lakini pia anataja kwamba 2021 ni mmoja ya wasanii ambao watakuwa kutazamwa zaidi. Lakini pia msanii wa mwisho ni Zuchu ambaye pia ni useme kwamba ameongoza kwenye orodha ya wasanii 10 ambao wametajwa na BBC.
Mwanamuziki huyu huimba kwa lugha ya Kiswahili na Kiingereza na ana sifa ya muziki wa Tanzania aina Bongo Flava. Mwaka uliopita msanii huyu alitoa albamu yake ya uzinduzi ya I Am Zuchu na pia aliingia kandarasi na lebo ya kurekodi ya WCB Wasafi. Kulingana na program ya kucheza muziki wa Boomplay, albamu yake ndiyo iliyochezwa sana nchini Tanzania mwaka 2020 na video za muziki wake zimefanikiwa kuvutia mamilioni ya mashabiki kupitia mtandao wa YouTube. Hivyo Zuchu pia na anatajwa kwamba ni moja ya wasanii ambao watatazamwa zaidi au ni wa kutazamwa zaidi kwa mwaka 2021, na hiyo ndiyo top 10 ya BBC. Lakini pia akiwa anaongoza Zuchu ambaye ni namba 1, 2 Fameika kutoka Uganda. Unaona jinsi ambavyo Afrika Mashariki wasanii wanazidi kufanya vizuri, lakini pia Zuchu anaendelea kuvunja rekodi ya kuwa moja ya wasanii ambao wanatajwa zaidi na kuendelea kuvunja rekodi mbalimbali kwa upande wa muziki. Tunafahamu pia ameweza kubeba tuzo kama ni msanii ambaye ndiye anayekuja kwa kasi ndani ya bara la Afrika. Naitwa Chicharito Jeiara na hii ni Swahili Media. Kwa upande wako pia unaweza kutoa maoni yako kwa hiki ambacho top 10 ya BBC unaona ipo sawa au kuna msanii ambaye kaachwa hapo, unaweza pia ukatoa maoni yako nami nitapitia. Asante kwa time yako, tukutane tena kwa muda mwingine. Hapa tuna habari nyingi sana, hivyo endelea kutembelea Swahili Media.